Wafedheheshe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma. Wakati shetani anakufuatafuata na mapepo, nataka nikwambia kwamba malaika wa Mungu anakuanga nyuma yako. Anakuwa nyuma akikuprotect, anakuwa nyuma akikuinua, akikutia nguvu, akikulinda. Na Biblia inasema katika tu hii mstari hapa, inasema ya kwamba wakati shetani anakufuatafuata, Mungu anafanya barabara yake inakuwa na utelezi, njia yake inakuwa na utelezi, na malaika wa Mungu anafuata huyo mtu, anafuata huyo haya mapepo ama hao watu na kuwashika, yani kuwarudisha nyuma, wanateleza ndani ya matope, wanaanguka. Kwa hivyo kukufikia inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo hapa anasema waaibishwe. Mtu wa kuaibishwa ni kama watu wameitwa mahali, kama ni headmaster, kuna kitu imetokea yenye si mzuri, mtoto labda aliruka fence na kaonekana, na sasa headmaster hataki jambo kama hilo liendelee tena. Headmaster ile kitu atafanya anaita parade, napiga kengele, watu wote wanakuja parade. Wanapokuja parade anasema nimewaita kwa sababu nilikuwa nataka kuambia kwamba sitaki kuona mtu akiruka fence. Na ukiruka fence, ukipatikana tutakuleta mbele kama fulani, kama Rafael vile ameruka fence, tunamleta mbele tukuchape mbele ya wanafunzi. Hakuna kitu mbaya kama kuchapa mbele ya wanafunzi. Kwa hivyo anachapwa mbele ya wanafunzi, kuaibishwa. Kwa hivyo hakuna mtu angependa kuaibishwa, kila mtu hushikilia sana asije akaaibishwa. Kwa hivyo hapa Biblia inasema ya kwamba uwaaibishe hao maadui, uwafedheheshe, yani wafedheheshwe. Kufedheheshwa na kuwa ni kuwa yani wapewe ile hali ya kuwa na uoga. Uoga, watu wakisikia AP wamekuja hapa ama GSU wamekuja hii area, wanaangalia, wanataka kuangalia usalama. Hautaona mtu nje anaitwa mwizi, mkora, jambazi, hautawaona nje, maana wanajua AP ni kusema nini, wanajua GSU ni kusema nini. Maana GSU akikushika kupiga uanguke chini, hapo labda utolewe na mtu, sababu utakuwa umevunjwa vunjwa. Kwa hivyo wakisikia AP amekuja, kila mtu anakaa ndani. Wakisikia kuna curfew na wale watu wako nje ni GSU, wanakaa ndani. Kwa sababu gani? GSU akupata nje na kuna hiyo tunasema ni hiyo kutotoka nje, curfew. Kukiwa na curfew na umetoka nje na akushike, atakufanyia mambo ambayo sio mazuri kulingana na vile wamefundishwa mahali walienda kufanya course zao. Kwa hivyo Biblia inasema hao watu wanaotufuatilia, hayo mapepo yanayotufuatilia yafedheheshwe, yani yapewe uoga usio wa kawaida. Alafu hiyo ingine inasema wanaonitafuta nafsi yangu warudishwe nyuma. Mungu awarudishe nyuma. Akarudia wafedheheshwe wanaozizuilia, wanaonizuilia mabaya, wale watu wananitakia mabaya warudishwe nyuma. Warudishwe nyuma kama makapi na upepo. Makapi ni takataka kama ile yenye inatolewa ndani ya maharagwe. Maharagwe ikishatengenezwa, unaona hata saa zingine wanapulizana mdomo, lakini mara mingi ile wanafanya hivi, alafu upepo inatoa hiyo uchafu. Hiyo uchafu inaitwa makapi, hiyo uchafu uchafu. Kwa hivyo watolewe mbele yetu kama uchafu, maana ni uchafu. Kwa hivyo ndani ya Mungu kuna baraka, ndani ya Mungu kuna kulindwa, ndani ya Mungu kuna kuinuliwa, ndani ya Mungu kuna kutiwa nguvu, ndani ya Mungu tumelindwa. Kwa hivyo hakuna kujifedhehesha. Kitu ambacho tunahitajika tu kufanya ni kumuomba Mungu na kumpatia hizo shida zetu zote. Kitu mbaya ni kunyamaza. Watu wamekufedhehesha, kunyamaza, uambii Mungu kitu, unatafuta bouncer, alafu utakuta ule bouncer wako amepigwa. Maana wewe si mtu wa kutafuta mabouncer, wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu ndiye anayekushughulikia. Kwa hivyo unapomtafuta Mungu, unapompatia mafedheha zako zote, unapomwambia vile watu wanakuchokoza, wanakuinukia, Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kupigana. Anapigana mpaka inafika mahali kama ni adui wako na ni jirani, anafika mahali hata yeye sasa anakusalimia na kuambia siku hizi sikuoningi, siku hizi unakuanga wapi?
Siku hizi tangu siku ile tulifurugana na ninaona kama mimi ndio nilikuwa na makosa. Utakuta anajirudia mpaka anafika mahali anaomba msamaha, na hiyo inakuwa ni msamaha ya kweli na inakuwa ni mzuri. Kwa hivyo tusijishughulishe na shughuli zingine za kidunia, kutafuta hati vile nitapeleka mtu polisi, kutafuta hati vile nitafanya, nitatafuta majambazi waingilie huyo mtu. Nitakuwa sasa nimetoka katika njia za Bwana, nimeingia katika njia za kidunia. Kwa hivyo ni kumpatia Mungu shida zetu. Niko na matatizo, niko na hali ngumu, niko mambo ni kama haiendi, vile watu wa dunia wanasema siku hizi haiendi. Niko na shughuli nyingi, nataka pesa, nataka vitu fulani katika nyumba yangu, nataka vitu fulani katika biashara zangu. Ile kitu nafaa kufanya ni kumwambia Mungu, take over. I want this. Bwana, ninataka hii, sina hii, ninaomba unisaidie, ninaomba uniinue. Daudi akasema alienda mlimani. Hakuenda mlimani bure, alikuwa na mambo inamsumbua, alikuwa na hali ngumu katika maisha yake, lakini alienda mlimani akaangalia, akaona msaada wake. Hawezi toka. Unajua ukienda hii mlima iko hapo, utaona mlima mwingine huko mbele. Tena ukienda hiyo mlima mwingine utaenda milima ngapi? Sasa akasema basi msaada yake itoki kwa milima, msaada yake inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo msaada ya kila muumini, msaada ya kila ndugu, kila dada, msaada ya kila mtu inatoka kwa Mungu. Ukishagundua msaada yako inatoka kwa Mungu, unamlilia Mungu katika maombi, unamwambia Bwana, nikumbuke, teta nao wanaoteta na mimi, pigana na wale wanapigana na mimi. Kama ni mapepo, Mungu anaondoa, malaika wanashughulikia hiyo mapepo, wanaiondoa. Kama ni yao wanadamu, Mungu anashughulika nao. Biblia inasema anatoa ngao, anatoa mkuki, anatoa mshale kupigana na hao watu, kupigana na hayo mapepo, kupigana na hizo nguvu za giza, ili mtoto wake akae vizuri. Kwa hivyo niko na shida, nitamlilia Mungu. Kwa hivyo tunaona ni kwa hali zote, si ati tu ni hali tu za kiroho, lakini hali za kuonekana. Nikasema siku ingine tulishika mwizi. Na tulipomshika mwizi, tukitaka kuruka pande yenye alikuwa aliruka fence. Sasa sisi tukafuata, tukataka kuruka penye fence iko, akasema rukeni pande hii, mwanda wakatakata manugu nyinyi. Sasa tukasema tuwezi ruka, wacha tuachie hapo. Sasa akaenda. Alipoenda na alipoongea tukajua ni fulani, maana tulijua sauti. Tukapeleka yeye polisi. Tulipopeleka yeye polisi akapelekwa rumande. Alipopelekwa rumande akapelekwa kwa kesi. Kesi ilipomlalia akasema sitakaa huku sana, nitatoka tu, lakini nikitoka mtaona. Sasa mimi nikitembea, nilikuwa restaurant, Nakuru tu huko. Nilikuwa restaurant natembea, natoka church ni jioni. Nikiangalia mbele nikaona Peter ndiye yule anakuja, na ni vile alisema hakuwa anacheza, maana tulimpeleka korokoroni. Ndio huyu anakuja. Sasa nikamwambia Mungu, mimi nilikuwa nasaidia kanisa, nilikuwa nasaidia pastor, sasa wewe pia nisaidie. Nilistuka sana. Vile Yesu alisema mwili inakataa lakini roho inataka. Roho inataka apitie mateso, mwili inakataa. Nikasikia mwili imeisha nguvu. Lakini kaambia Mungu, wewe nisaidie. Sasa siwezi rudi nyuma, juu kurudi nyuma ni mbali, ni kama katikati. Kurudi nyuma ni mbali, kwenda mbele ni mbali. Kwa hivyo nikianza kurudi nyuma ameshaniona, atanifuata sana na atanipata. Si mimi sinanga mbio. So nikienda dakika kidogo nikaona niko kwa hewa juu, ni kama mahali niko kwa flyover na yeye ako chini hivi. Mimi kushukishwa chini nikaambiwa angalia nyuma. Kuangalia nyuma nikaona ndio yule huko. Sasa nikaona kwa hakika Mungu husaidia watu wake. Sometimes umefika katika hali ngumu, usikubali kuingiana na dunia, usikubali kuingiana na hali ambayo haimtukuzi Mungu. Mlilie Mungu. Saa zingine inaonekana ni ngumu, saa zingine inaonekana kulingana na macho ya mwanadamu anaona hii vitu ni kama ni ya kidunia, haiwezekani. Kwa hivyo anaona mambo ya kupigana, kukuinukia, kusema sema, hii ni mambo ya kidunia. Kwa hivyo kama ni ya kidunia hata mimi nitarudia. Akinitukana hata mimi narudisha kutukana. Akinipiga hata mimi narudisha kupiga. Hapana. Mungu anatupigania kwa njia zote na katika hali yote.
Kwa hivyo sisi ni kujitoa kwa Mungu. Ambia Bwana, niko na shida hii. Ambia Bwana, niko na matatizo haya. Ambia Bwana, siwezi, sisikii nikiwa na nguvu, sisikii nikiendelea, naomba unisaidie. Mungu mwenyewe ana mkono wake, anasema mkono wa kuume, right hand, anakusaidia kwa mkono wake wa kuume, anakulinda. Kama ni pesa atakupatia, kama ni kukubariki atakubariki, kama ni magonjwa atakuondolea, kwa sababu umemlilia. Nikasema hawa watoto wadogo wajua kitu yote kama haka sasa na haka sasa wanakaanga tu, akisikia kichwa inauma anatoka mahali alikuwa anacheza mbio mpaka kwa mama, unataka aje michezo, anaenda kwa mama, anamwambia kichwa inauma. Anajua akiambia mama kichwa inauma, mama atashughulika na kichwa itaacha kuuma. Akisikia njaa mbio mpaka kwa mama, anajua lazima atakula, mama atamshughulikia. Yaani kila kitu. Hivyo ndivyo sisi tunafaa kuwa kama watoto wa Mungu, tuweze kumkimbilia Mungu katika kila area ya maisha yetu, kila kitu ambacho kinatuingilia, kila kitu ambacho ni tuko na upungufu wacho, Mungu atatusaidia kwa sababu yeye ni muweza wa kila kitu. Na ndio Daudi alimkimbilia na Mungu akamsaidia. Mstari wa 5 nasema, wewe kama makapi, wawe kama makapi mbele ya upepo, hao wanaotuchokoza. Malaika wa Bwana akiwaangusha chini ili wasitufikie. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wananifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Bila sababu. Hapa Biblia za mstari wa 8 nasema, uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu walioficha uninase, umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu aanguke ndani yake, na nafsi yangu imfurahie Bwana na kushangilia wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo mtu labda anakuchimbia mashimo, anakusemea mambo, anakuinukia, anakuwa yani anakusema sema huku nje, Mungu atamshughulikia. Praise God. Mungu atamshughulikia. Kwa sababu gani? Ako hapo kutushughulikia ili tufurahie, tuishi maisha ya furaha na maisha ya amani. Kwa hivyo unapitia hali ngumu, unapitia hali ngumu, unapitia kuna mambo unataka, unataka pesa, unataka school fees, unataka kodi ya nyumba, unataka pesa ya biashara, unataka biashara iongezeke. Omba Mungu, ambia Mungu jambo, naye Mungu atasikia na Mungu atakutendea muujiza, maana ni Mungu wa muujiza. Na hizi miujiza anatendea watu wake, anatendea watakatifu wake, anatendea watoto wake, na sisi ni watoto wake, sisi ni watakatifu wake, na Mungu atakuwa pande yetu, atakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapitia hali yoyote ile unapitia, labda hata pia unapitia hali ya furaha, hali ya mapato mengi, hali ya pesa, uko vizuri kiafya, still unamwambia Mungu ni asanti, ni asanti kwa kunipigania, ni asanti kwa kupigana na maadui zangu, ni asanti kwa kupigana na magonjwa na shida na ufukara na umasikini. Umenisaidia, nimefika kiwango hiki, nasema ni asanti. Maana katika mambo yote ni lazima tumweke Mungu mbele. Kwa hivyo Mungu ako upande wetu, Mungu anatujali, Mungu anatufikiria mambo mazuri, Mungu anatupigania.
Mungu ni Bwana kwetu. Kama Daudi tunasema msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu halali, hasinzii, hasinziangi, ako usiku na mchana anaona, usiku na mchana anatupigania, usiku na mchana anatulinda. Wakati mwezi inawaka anatulinda, wakati kuna jua anatupatia kivuli. Na ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo tukiwa na mashida, tukiwa na matatizo, tukiwa na hali ngumu, hali ambayo haieleweki, tumkimbilie Mungu, tumkimbilie Bwana, naye atatubariki. Wacha tuombe. Baba, nakushukuru, nalibariki jina lako. Ni asanti kwa neno lako jioni hii ya leo. Ni neno Bwana la kututia nguvu, neno la kutubariki, ni neno Bwana la kutusaidia kujua ya kwamba katika kila hali zote Bwana, katika dunia hii wewe unatupigania. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni amani yetu, furaha yetu, uzima. Wewe Bwana ndiyo umetuponya, umetupatia nguvu, umetupigania katika jina la Yesu. Tunasema ni asanti. Ni asanti hata kwa kutukumbusha kwa neno hilo ya kwamba unasimama na sisi katika kila hali, iwe ni majambazi, iwe ni wezi, iwe ni mashida, iwe ni vitu ambavyo labda tungedhania unaweza kutupigania. Bwana, tumeona ya kwamba unatupigania. Tunakushukuru na kukuinua. Pokea kila sifa na utukufu. Kutana na kila mmoja wetu Bwana katika kilele cha mahitaji yake. Tuinue kiwango kingine. Baba, tunapoanza Bwana siku ya kesho, tunaomba ya kwamba mkono wako wa kuume utakuwa pamoja nasi. Utatulinda katika kila area ya maisha yetu. Utatulinda tunapoenda shuleni, utatulinda tunapoenda kazini, utatulinda Bwana katika biashara zetu, utatulinda kila mahali, maana wewe ni Mungu wetu. Baba, tunajikabidhi kwako, nakabidhi jamii hii Bwana kwako, nakabidhi waume wa jamii hii kwako Bwana, nakabidhi Bwana kila mzee ambaye amewakilishwa mahali hapa, kila mama ambaye amewakilishwa mahali hapa, kila Bwana mtu ambaye amewakilishwa katika mahali hapa. Baba, ukawabariki katika jina la Yesu. Wacha mapenzi yako makamilifu yanayokubalika ikatendeke katika maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Baba, pokea kila sifa na utukufu. Umetuondolea magonjwa, umetuondolea maradhi, umetuondolea shida, umetuondolea Bwana kila aina yote ya udhaifu. Baba, tunasema ni asanti, tunakushukuru na kukuinua. Tunalibariki jina lako takatifu. Tunapolala usiku Bwana, malaika wako watatulinda. Tunapotembea mchana Bwana, malaika wako watatulinda. Bwana, unatulinda kila mahali. Tunasema ni asanti. Pokea sifa zote na utukufu. Baba, tunapofumuka mahali hapa, tunaomba ya kwamba utaenda na kila mmoja wetu, utaandamana pamoja nasi hadi manyumbani mwetu, utaendelea kutuinua na kutubariki. Baba, tunakushukuru kwa nchi yetu ya Kenya. Naifunika Bwana kwa damu ya Yesu. Nakumbuka Bwana makabila yote 42. Ni asante Bwana kwa kaunti zote 47, ya kwamba Bwana unaenda kutenda mambo makubwa katika nchi yetu. Tunaomba amani Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba furaha, tunaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo ukaingilie kati ya kila jambo katika serikali yetu katika jina la Yesu. Bariki President Bwana, wote walio chini yake. Ninaomba ya kwamba Bwana utadhibiti. Ninaomba Bwana utadhibiti